Asante sana bwana PS. Ndio program itembee haraka haraka kwa sababu His Excellency ako na safari nyingine. Tuko na Mheshimiwa Pauline. Tuko pia na senator wetu, tuko na deputy governor. Watu wa Baragoi, pokeeni salamu ya His Excellency governor wetu, yuko Kenya. Angependa kuwa hapa hivi na sisi. Salamu zake zitaletwa pia na hawa viongozi. Deputy governor wake yuko hapa. Mumepokea? Mimi sina maneno ya kusema. Maneno yangu ni machache. Tayari tumepatana na Deputy President, tumemwambia maneno zetu za Baragoi, za Samburu North. Maneno ya kwanza ambayo tumemwambia the Deputy President, tumemwambia maneno ya Wajackoyah. Hao ambao ni Your Excellency, Wajackoyah sio ule jamaa. Ule Wajackoyah ni watu wa Baragoi ndio wamewabatiza wale watu wetu wa SOG. Kwa sababu wako na mandevu, wako na marasta, wanafunga kabisa uso, na walikuwa hapa hivi. Sasa watu wa hapa hivi wamewaaminia watu sana kikazi. Hao watu wa Baragoi mkiwauliza kitu gani ndio mnataka serikali iwafanyie, watasema tu tunaomba mturudishie hawa vijana wa SOG. Ama ni aje watu wa Baragoi? Hiyo ombi tumeshamfikishia Deputy President kama viongozi. Ya pili, Your Excellency, ni maneno ya stima. Tumeshamfikishia Deputy President ombi letu la stima kama watu wa Samburu North na kama watu wa Baragoi. Watu wa Baragoi hapo iko sawa? Maneno ya tatu ambayo tumemfikishia His Excellency Deputy President ni maneno ya barabara kutoka Maralal mpaka Baragoi mpaka South Horr. Maneno ya zingine za maendeleo tumemfikishia kama viongozi, kama vile mambo za networks, kama vile maneno za hii El Nino saizi imetuharibia mabarabara, imetuharibia hata juzi wakati wa mtihani mlikuwa mnaona mitihani zilikuwa zinapelekwa na helikopta. Hizo maneno zote tushamfikishia His Excellency the Deputy President. Mimi kama mbunge wa Samburu North, Your Excellency, ningependa sana kukushukuru kwa sababu venye ile siku nilikuja ofisi yako na Ken, hata hukutuuliza maswali mengi. Ulipigia huyo pia wako kumwambia hebu leta hiyo diary. Leti pila unataka tukuweke wapi? Hata nikampigia father saa hiyo hiyo. Nikamwambia father ni siku gani, akasema ni tarehe 3. Na tukaweka hiyo program kwa hiyo diary na haijaitingizika. Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu umesimama na sisi kama watu wa Baragoi na umefika hapa hivi kushiriki na sisi hii siku. Your Excellency, watu wa Baragoi saa hizi wana feel kwamba wako ndani ya serikali. Kwa sababu hata mwaka moja ijaisha tulikuwa na His Excellency the President hapa. Kabla mwaka mmoja ijaisha tuko na Deputy President Baragoi. Watu wa Baragoi, mko serikali kweli ama mko ndani ya serikali? Kwa mwaka mmoja tumepata Deputy President na tumepata President hapa. Hii dhani ni Baragoi, si pahali ingine. Samburu North tu. Na His Excellency the Deputy President ameniambia hata wakati mwingine tukimwalika atakuja. President mwenyewe amesema pia akipata nafasi atakuja. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Venye si serikali imesimama na sisi watu wa Samburu North, wakati ukifika sisi tutaingia kwa serikali ama hatuwezi ingia kwa serikali? Ati? Hebu nionyeshe kwa mikono. Si mnajua last time tulipatia serikali zaidi ya 50% hapa. Yeah? 2027 mimi nataka 100% kutoka Samburu North. Sawa sawa watu wangu wa Samburu North. Hebu nionyeshe kwa mikono. Na unajua leo ni Jumapili. Na mnajua watu wamebatizwa hapa leo. Sawa sawa. Asanteni sana watu wangu wa Samburu North.
Namkaribisha Mheshimiwa Pauline.
Padri wetu, viongozi wenzangu ambaye wamefika siku ya leo, Wakristo wa Baragoi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi niko na furaha sana kuwa hapa pamoja na nyinyi siku ya leo, pia kuungana na Wakristo wa Baragoi na kanisa mzima kumkaribisha Deputy Rais wetu hapa Baragoi. Your Excellency, tunasema karibu.